Marehemu alizaa watoto 22.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Marehemu alizaa watoto 22. M na maana wanaume 10, F maana ya watoto wa kike 12. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya hao ya watoto hao waliofariki ni watoto 6 ambao humo mna wanaume 3 na watoto wa kike 3. Bwana Yesu asifiwe. Walio hai ni watoto 16 ambao 8 ni watoto wa kiume, lakini pia 8 ni watoto wa kike. Wajukuu wa marehemu. Marehemu pia aliacha wajukuu 66, 66. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Enendeni.
Kwa wajukuu wao 66, 27 wa kiume, 39 wa kike.
Wanawake wanakuwa wengi.
Kitukuu aliacha ni mmoja tu.
Jua nini? Ndio maana
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya marehemu. Marehemu alituacha, alisoma hadi darasa la sekondari pale DRC.
Shusha kidogo.
Kazi alizozifanya kabla ya kufa kwa. Bwana Yesu asifiwe. Marehemu pale nyumbani ambako ni DRC tulikotoka, alikuwa mkulima, pia alifanya kazi ya uvuvi. Lakini hapa tulivyokimbia hapa Nyarugusu alifanya kazi na World Vision International. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa. Mnamo mwezi wa 12 2025 marehemu alianza kusikia uchovu wa mwili, lakini pia mwili kuhuma. Lakini familia ilimpeleka hospitalini hapa Nyarugusu, wakahisi ni malaria. Bwana Yesu asifiwe. Walivyofika hospitalini pale, alipima vipimo vyote, kama walivyohisi ni malaria haikuonekana. Lakini walipoendelea na vipimo wakakuta ni pressure, kwa maana ya tension kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi alirudi akaendelea na matibabu hayo. Familia ikaona hapana, si vema aendelee kuugua bila kupelekwa sehemu husika. Basi tuliomba rufaa tukaenda pale Dar es Salaam ili kupata tiba zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika pale Dar es Salaam, alipita kwenye vipimo vingi sana, lakini vipimo vikaleta majibu kwamba ni pressure ile ile wana hapa Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hospitali tukaachana nayo, tukaona hapana, twende kwenye hospitali nyingine ambayo ilikuwa ni hospitali ya pili hapo hapo Dar es Salaam. Pia akapita kwenye vipimo vingine, akaendelea kuonekana na ugonjwa huo huo mmoja tu wa pressure. Bwana Yesu asifiwe. Basi tulirudi tukaja naye mpaka hapa, tukaona hapana, tuangalie upande mwingine wa pili. Tulitoka hapa tukaenda Bujumbura, Burundi. Pia pale alipita kwenye vipimo mbalimbali, lakini wakaendelea kuona ni yale yale alionekana nayo Nyarugusu, alionekana nayo Dar es Salaam, ndio yale yale ambayo yanamsumbua mgonjwa. Kwa ni ugonjwa wa pressure huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa basi ilibidi turudi Tukarudi mpaka hapa. Marehemu aliendelea na matibabu, lakini basi Mungu hajapenda. Siku ya Mungu ikitimia hakuna anayeweza kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Ilivyofika tariki 2 za mwezi wa 5 mwaka huu, Jumamosi na saa 5 mchana, Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akaona ni vema amchukue mtu wake akamlaza. Kwa hiyo marehemu akawa ametuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo hapa duniani kulingana na tariki tulizozisema huko za kuzaliwa kwake, marehemu alifanya miaka 62, 62. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni, hiyo ni hotuba fupi tu ya marehemu. Mungu awabariki.
Abedi TV,